بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Asharatu Asbab lilwiqayati min as-sihri wal-ain لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma utangulizi wa mwandishi wa risala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, tukasimamia katikati ya utangulizi alipofikia Sheikh hafidhahullah kusema: والإمام ابن القيم رحمه الله تحدث عن هذه المسألة التي ذكرنا حديثا جامعا نافعا مفيدا للغاية في كتابه بدائع الفوائد، عندما تكلم عن معاني قول الله سبحانه وتعالى: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika wanaovyuoni wakubwa wa ahli sunna, na ana vitabu ameandika nafi'a jiddan. Miongoni mwa vitabu alivyoandika ni kitabu Badai'u al-Fawaid. Ndani ya hiki kitabu akawa aeleza maana yaliyomo ndani ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq, mpaka mwisho surat al-Falaq. فتكلم رحمه الله تعالى في تفسيره وبيانه لهذه الصورة العظيمة عن الحسد والسحر والعين وعن الإصابة به. Akaeleza rahimahullah katika kitabu chake hiki, katika tafsiri ya hii sura alipokuwa fasiri, akabainisha hii sura tukufu tafsiri yake, kisha akazungumzia na kubainisha yale yanayofungamana na hasad na yanayofungamana na sihr na yale yanayofungamana na ain na mtu kupatwa na haya maradhi pia kaeleza. Ibn Qayyim rahimahullah alikuwa daktari. Daktari nikimaanisha alikuwa na ilmu ya tib an-nabawi, akaandika kitabu at-tibb an-nabawi lahu rahimahullah, na alikuwa akizungumzia matibabu ya maradhi kama haya ambayo leo madaktari hawa kawaida hawezi kuelewa maradhi, pamoja na kuwa wengine husema maradhi gani haya, si maradhi haya, lakini huenda wakaletewa mgonjwa wakampima vipimo vyote haonekani ana chochote. Pime mkojo pimwa, pime kinyesi apimwa, pime sijui kitu gani pima, chukua mate yake pima, pima, sijui pige picha gani ati ingiza picha kutoka kwenye koo mpaka kwenye tumbo, pimwa, pimwa tu, pimwa tu.
Mpaka vyamalizika vipimo vyote, mpime na damu, pime maradhi yote yapimwa, hana kitu. Mpaka mwisho sema sisi tumeinua mikono, hatujui ana nini. Kumbe pengine mtu ana ain, hasad, sihr. Kwa hiyo inawezekana kuwa mgonjwa amepatwa na maradhi kama haya. Maradhi kama haya hunwi panadoli ukapoa. Haya hayatibiki kwa panadoli na sijui vitembe gani. Dawa zile zina maradhi mengine ambazo zatumika kutibu maradhi mengine, lakini kuna haya maradhi huwezi kuyatibu kwa dawa zile mnazozitumia. Na haya ni wale madaktari khawas ndio wanaoelewa maradhi haya. قال ثم تحدث بكلام نافع للغاية لا تكاد تجده في موضع آخر أو في موضع آخر عن الأسباب التي يفعلها من ابتلي بشيء من ذلك لكي يتخلص من هذا الابتلاء ولكي ينجو من هذا المصاب الذي ألم به. Kisha Ibn Qayyim rahimahullah akataja maneno yenye manufaa sana, huenda usiyapate mahali popote pengine. Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi akianza kuzungumzia maradhi ya moyo, akianza soma kitabu ad-da wa dawa, wallahi tataajab namna anapozungumzia moyo wa mwanadamu, anavyoujua na tiba katika Qur'an na Sunna. Subhanallah, yani wewe waweza kusoma maneno ya Ibn Qayyim ukafikiri kuzungumza wewe, ukaona yale anayozungumza pale ya kupata wewe, na ndivyo inavyokuwa, kwa sababu yeyote anayepatwa na maradhi kama huwa na alama hizi. Akazungumzia sababu ambazo mtu atakikana azifanye ikiwa ataonjwa na mitihani kama haya, ili ajinasue na mtihani kama huu, na ili apate kuiokoa nafsi yake kutokamana na maradhi haya yaliyompata. فذكر رحمه الله تعالى أسبابا عشرة عظيمة جدا يحتاج إليها من ابتلي بشيء من هذه الأمور، السحر أو العين أو الحسد، ليتخلص منها بإذن الله تعالى. Kwa ametaja hapa sababu 10 adhimu ambazo azihitajia yoyote ambaye ana mtihani, ameonjwa na mtihani katika mitihani, ima sihr, kufanyia uchawi, ama ain, ama hasad, ili biidhnillahi taala apate kujiondoa haya maradhi katika mwili wake na kujiepusha na maradhi kama haya. Sheikh Abdurrazzaq hapa akaeleza tukio ambalo lilimpata yeye na mtu ambaye amjua. Qala wa adhkuru anna ahad al-ikhwati min dawlatin afriqiyya, sababu wajulikana Afrika kwa uchawi huko wameshinda, kutoka daula ya Afrika huko waambiwa mchawi kutoka Sumbawanga, sio wapi kwa Sumbawanga tena, hata ana haya bwana, bandika bango kubwa kisha nchoro mtu yatisha na matege hivi, kutoka Sumbawanga huyo. Afanyaje? Ukisafiri bara Kenya utaona madokta wengi kutoka Mombasa, utafikiri huko Mombasa kuna skuli za wachawi. Na hapa hasemi Mombasa, hapa asema Sumbawanga ama taje mahali hivi. Hao wako wengi sana, na kuna baadhi ya nchi za Kiafrika basi ndiyo mambo yaliyochacha kabisa, kama Nigeria huko na wapi, wapenda sana mambo haya, chawi kweli kweli. Utaona wako kule wachawi, penda sana mambo kama haya, mpaka yani ufanya michezo ya kushindana, watu washindana mambo ya michezo, tuseme mipira, si vituko gani hucheza, wao washindana kwa uchawi. Wana mchezo wa siku fulani ushindana nani mchawi zaidi. Nafikiri mshawahi kusikiza hivi, sikia vitu. Watu wawili wapigana, wapigani ngumi, wapigana na uchawi tu, mpaka mmoja amwangushe mwenzake, na waona fakhri, watumia mashetani katika kazi zao kama hizo. Haya yako sana katika nchi nyingi za Afrika. Na ukiangalia sababu ni kwa sababu zile jana tulizozitaja, aljahl. Sababu wengi katika watu hawajui dini, Hawaijui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakatumbukia katika mambo kama haya. Sasa huyu bwana asema jaani marratan yadhkuru li hala ibnihi wa annahu منذ 6 ashhurin usiba bi shay'in min hadhihi al-umur wa huwa al-an tarihu al-firash ma'a annahu fi fatrati shababi. Asema alikuja mmoja katika ikhwa akanishtakia mtoto wake miezi 6 amepatwa na mmoja katika ima sihir ama ain ama hasad, yuko juu ya kitanda haamki, pamoja na kuwa ni kijana ana nguvu zake, lakini hawezi kusimama. Hospitali hakuna dawa. Faahaltuhu ala kalami al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah wa qultu, Sheikh Abdul Razzaq asema nikamuelekeza aende akasome haya maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi, kisha nikamwambia awalan udrus anta kalamahu dirasatan mutaanniyatan watafhamahu fahman jayidan. Mwanzo nenda kayasome haya maneno, sababu ni talib ilmu, nenda kayasome maneno makini sana, uyaelewe vizuri sana, wastaw'ib al-ma'na, uelewe na unywe ile maana yake kisawa sawa. Thumma ittasil bibnika washrahhu lahu watarjimhu lahu wawajjihhu litatbiqihi wasatara biidhnillahi tabaraka wa taala atharan tayyiban. Kisha mpigie simu mwanawe huyo ambaye ni mgonjwa, umshereheshe hayo maneno ya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, na umfanyie tarjama kwa lugha yenu aelewe, kisha umwelekeze ayatabikishe. Basi biidhnillah utaona athari nzuri ukiyafuata maneno haya. قال فاتصل بي بعد أيام قلائل يبشرني أن ابنه قام وذهب إلى كابينة الهاتف واتصل بوالده ليخبره أنه لا يشعر بشيء مما كان يعانيه ولله الحمد. Sema baada ya masiku machache akaja yule bwana kunibashiria kuwa mtoto wake amekwenda mwenyewe kwenye sehemu ya zamani kulikuwa na zile call box zile, akaenda mwenyewe kunipigia simu, asema mwanangu anipigia simu aniambia sisikii tena yote yale maumivu niliyokuwa nayo, niko juu ya kitanda hakuna tena, niko sawa sawa, nishapoa. Tutaona Ibn Qayyim ameelekeza katika mambo gani. Haimaanishi amemsomea maneno Ibn Qayyim ndio ruqya ile. Kuna maelekezo ameyaweka Ibn Qayyim, lau kama mtu atayafuata biidhnillah ta'ala, haya maradhi tunayoyataja hayabaki katika mwili wake biidhnillah. ومثل هذا كثير والتوفيق بيد الله. Na mfano wa mambo kama hayo hutokea mara nyingi, na tawfiki katika mikono ya Allah. والحافظ هو الله سبحانه وتعالى, na anayehifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Allah ndiye mbora wenye kuhifadhi, naye ni mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. والمسلم ينبغي عليه في كل حال من الأحوال أن يكون ملتجئا إلى الله سبحانه وتعالى محققا العبودية له في تلك الحال. Na Muislamu katika hali yoyote anayokuwa nayo, iwe ni hali ya furaha, iwe ni hali ya huzuni, iwe ni hali ya mitihani, Allah subhanahu wa ta'ala ana ibada amemwelekeza kuifanya katika wakati ule. Ikiwa ni wakati wa furaha, ibada ni ya nini? Ni ya shukr, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni katika wakati una mtihani, ibada ni ya sabr, usubiri katika mtihani ambao Allah amekupa. Muislamu maisha yake yote iko kwenye ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Uhai wake wote uko kwenye ibada. Katika kila linalompitia mwanadamu yuko kwenye ibada. Ikiwa ni dhiki, yuko kwenye ibada, ibada ya sabr, akisubiri yuko kwenye ibada. Ikiwa ni furaha, yuko kwenye ibada, atakana fanya nini? Amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizompa. Kwa kila hali ya mwanadamu kuna ubudiyya. Fa anta fi hadhihi alhayati 'abdun lillahi tabaraka wa ta'ala, wewe katika maisha yako yote ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli halin min ahwalika ubudiyya, Katika kila hali unaokuwa nayo kuna ibada itakana umwabudu nayo Mola wako. Fa fi hali ni'mati ubudiyatu shukr, wakati wa neema kuna ubudiyya ya kumshukuru Allah subhanahu, ibada ya shukrani. Wa fi hali almusibati ubudiyatu sabr, katika hali ya msiba kuna ibada ya subra. Wa hakadha fi kulli hali min alahwali tuhaqiqu alubudiyata allati تطلب منك في تلك الحال التجاء إلى الله وثقة به واعتمادا عليه وتوكلا عليه تبارك وتعالى وقياما بطاعته سبحانه ودعاء وتذللا وخضوعا ورجاء إلى غير ذلك من العبوديات العظيمة التي هي سمة المسلم وديدنه في كل أوقاته. سمة hivi ndivyo inavyokuwa katika hali zako zote Muislamu, kuhakiki jambo la ibada ambayo imetakwa kwako wewe katika ile hali unaokuwa nao, kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala unapomtegemea, kadhalika kusimamisha jambo la taa ukamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba na kujidhalilisha kwake na kunyenyekea kwake na kumtarajia na mengineo katika ibada ambazo ni tukufu. Hizi ni alama ya Muislamu, na ndipo anapozungukia Muislamu katika nyakati zake zote. Na ndio maana Mtume sallam akasema, ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu sana jambo la mu'min, kila jambo lake mu'min ni khair. In asabathu sarra shakara fakana khairan lahu, akipatwa na jambo la kumfurahisha humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, na akipatwa na jambo la kumdhuru, sabara fakana khairan lah, husubiri ikawa ni khairi kwake yeye. Na hili hakuna yeyote atakayelipata isipokuwa mu'min peke yake. Ahwali zake zote yuko kwenye ghanima, kila kinachompata katika khairi au kinachompata katika shari yuko katika hali ya ibada. Akipatwa na khairi yuko kwenye ibada ya shukrani, akipatwa na msiba na dhiki yuko katika ibada ya subra. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min kuwa. Ama mtu yeyote wa kawaida asiyejua dini, asiyemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, utaona anapapatiko, hajui kule anakoelekea. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na shari akatatamaa, hana imani. Na akipatwa na khairi, wa idha massahu alkhairu manua, akipatwa na khairi ni mwenye kuizuia, amefungukiwa katika dunia na nini, azuia kweli kweli, bali atamani asipate mwingine yeye tu. Lakini Allah akasema illa almusallin. Hapa akataja sifa za waumini wa kikweli. Hawa hawako katika tabia za hawa wa mwanzo. Illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, kisha akaeleza sifa zao. Kwa mu'min yeye hali yake katika neema ana ibada zake, na hali yake katika hali ya msiba na mtihani ana ibada zake. Kwa yuko kwenye khairi yeye daima, yuko kwenye khairi. Na hili jambo ukilifahamu ndugu yangu Muislamu, wallahi litakupa raha katika moyo wako na utulivu wa ajabu sana. Sababu hii dunia, ingelikuwa dunia ni raha tu, ingelikuwa subra si ibada. Lakini subra imewekwa ni ibada, kwa sababu hii dunia hawezi kukaa mtu maisha yake asionjwe. La, pahali ambapo hakuna mtihani wa aina yoyote ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hapa duniani ni darul ibtila, hii ni nyumba ya mtihani. Wapita mwanadamu katika mtihani, kisha kuna maisha ya barzakh utapita, kisha kuna maisha ya akhira ambayo ndio utakaa milele. Sasa hapa ndio wajenga mustakbali wako, Akhira. Hapa wajenga. Kwa hapa uko kwenye mtihani. Usitarajie kuwa hapa utaishi maisha yako yatakuwa ni raha siku zote, hakuna kitu kama hicho. Na yoyote anayekuambia mimi sina shida yoyote, mrongo, akudanganya. Pengine atakusikia dhiki wewe. La. Hakuna mtu ambaye hana shida isipokuwa ni namna anavyozikabili shida zake. Ikiwa ni mu'min wa kikweli kweli aweza kuambia kweli mimi sina shida, anazo shida, lakini zile shida Allah subhanahu wa ta'ala amfanya azione ni kitu sahali kwake. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Maisha mazuri haimaanishi kuwa huonjwi, la. Maisha mazuri ni kuwa unapopatwa na neema umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na unapoonjwa na mtihani Allah akuwezesha kuwa na subra na utulivu katika moyo wako ajabu sana. Lakini kwa wale wanaoelewa haya, kuna watu upatwa na mtihani ukasikia mara nyingi sasa hivi utasikia maradhi yaitwa depression, sijui watu wengi sana na maradhi. Mtu ukomona na maradhi ana hala nafsia, mara nyingi hii humpata mtu ikiwa hafahamu haya na bado hajaifahamu vizuri qadar maana yake nini. Wallahu almusta'an. Hapa akamalizia walana ma'a al-asbab al-ashara lilwiqayati min as-sihr wal-ain wal-hasad wallahu al-muwaffiq. Akaanza kutaja sasa hizo sababu 10 ambazo ni sababu za mtu kujihifadhi kutokamana na sihr, kadhalika kutokamana na ain na hasad. Biidhnillah ta'ala tuko tukichukua sababu moja baada ya nyingine mpaka tutakapozimaliza sababu hizi 10 alizozitaja Ibn Qayyim rahimahullah na ta'liqat ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.